Naitwa Kageko Godha tena na ni kugodha kugodha. Ni lazima tugodhe Ruto. Kuna kitu moja nasikia ati mnasema Ruto amefanya kazi. Hakuna kazi yoyote amefanya.
Waambie, waambie.
Wachaneni tuambie ukweli. Ruto hata pale hivyo Mount Kenya ni mauongo tu ameenda kuwapelekea. Hakuna karandasi zenye amewapelekea wafanye. Yetu amepeleka uongo pale, onge uongo yake amalize azege. Saizi unaona amechukua vijana na senke aliamua kupeleka huko. Ndio aonekane ati kuna watu wametokea. Ati kuna mraia imetokea imshangilie. Hakuna. Kwa hivyo ni kuanza tuanzie na kusema hakuna msaperi alikuwa ametokea pale. Wale ndio walikuwa wamekanjwa kichela yao ndio waende watokee pale. Kwa hivyo hiyo ndio design yenye walikuwa wamepewa. Na alafu sasa wachana tuingie kwa hii mambo ya wazee. Wazee mmetafuta kichela yenu mmetosheka nayo. Zegeni mwende mpumzike, mkule retirement yenyu. Roho safi. Wachaneni vijana waanze kutafuta vichela zao sasa.
Sio ni mwadadu.
Vijana ni wakati wetu. Tuachanange kwenda kuulizwa kwa mboka. Tunaulizwa kwa mboka ati sijui umefanya, sijui uko na nini ya miaka ngapi na una hiyo experience.
Kuwa na kwa janja. Mimi sitapenda kuwa na kwa janja.
Wewe ni wakati umetoka kwa mode, umetoka kwa chuo, umetoka nini chuo, ndio unakuja kutafuta wera.
Achukua tu pesa. Hata nani silikuwa inajaa.
Lakini unakuja kuulizwa kwa hii wera umetafuta nini lini? Atume nini uko na experience ya kitu fulani miaka ngapi? Na una je, ule mzee ako pale hataki kukuachia utafute kichela hata wewe. Mzee ni wakati, hata hawa wazee ni wakati sasa, hata hawa wazege. Kuanzia na kina Ruto, kuanzia na Raila nani, wazege.
Anakumaliza siku 5.
Ni high time hata sisi tuanze kutafuta kwa hizi high chance, tuanze kutafuta hata sisi viti kama vijana.
Unajua kwa wiki moja umetengeneza tao 5. Umeshinda hata mwenye anafanya mjengo kwa mkono.
Hawa wazee wanatuchapisha siasa haziwezekani, siasa hazionekani. Hata wa Munyoro hata yeye azege. Tumechoka na hao watu wote, hata kina Kalonzo. Hakuna place ya hao wazee wanatusaidia saa hii. Hakuna kitu yoyote wanatuongelea ya maana. Hakuna msee yoyote anakuja kwa meza anasema vijana wako kiunenge, anaweza waongelea. Ati vijana wako kiunenge wanaweza bonga. Hakuna hata msee mmoja anatuongelea. Saizi ni high time kama kina Ndindi Nyoro watokee vijana kaa hao. Vijana kama hao akina Ndindi Nyoro, akina Babu Owino, akina Ndindi Nyoro, watu wenye wanajua haki zao mraia, wanajua venye wanaweza zitetea. Si kama hao wazee tumbocrats wenye wanajua kuweka vitu zao kwa tu. Kindale wataki kujua hawa wenye wako Kindale. Kama leo nitaenda kwangu kijani nilale nikiwa Kindale. Kwa hivyo kitu yenye mimi ndasema ni high time huyu mzee azege, hawa wazee wazege. Kwa hivyo waache kutusumbua. Ni high time hata sisi vijana tuamue kama ni MP tunataka, tunaweza kuo. Hizi deko ni zetu, hazijatengea wazee peke yao.
Achukua swali moja ndio nimalizie. Engineer. Uliza swali.
Asante sana wanabunge. Unajua mimi nashangaa kuna Kiswahili zingine ziko hapa kwa bunge. Kuna mimi nataka uniambie Kindale ni nini? Mimi sijui Kindale. Spika, naomba tu mimi naomba tu at least huyu ndugu yangu huyu member akiongea ajaribu kusema Kiswahili ambayo Kiswahili mufti ambayo tunasoma siku
Kwa TikTok live.
Lakini za giza ni moto.
hizi.
Mimi hiyo ndio nimeelewa nayo.
Mchapie brother.
Sasa ndio nasikia nikisema kama wazee mumefika pahali amu understand vitu za Gen
Eh.
Hii yako inaendanga live.
Z, ni high time muzege hata nyinyi wazae.
Yako inaendanga live.
Hata mimi naenda live kama niko kwa nyumba, lakini hapa una record.
Juu saizi sasa ukiangalia generation ni generation Z
Unajua niko na YouTube channel yangu.
Hata mimi niko nayo but
penye imefika. Sasa kama ni alpha ingekuwa inakusumbua hivyo venye Z
uko na subscribers wangapi?
Ha?
Uko na subscribers wangapi?
inakusumbua, ungekuwa unafanya.
Niko nafunga juzi kwa 200.
Kwa hivyo tunasema wazae zegeni. Ni high time hata sisi wenyewe
Hizi tu.
Si mimi na mimi unajua ni mfungo yangu.
tujiundie. Ni high time hata sisi wenyewe tujiundie hizi
TikTok ndio niko na watu
Na TikTok wewe una earn.
deko. Tukitaka hizi ma MP wachaneni kwanza tuamue kunyakua.
Nasema
Tuamue kunyakua, tuache kukaa
Nano set yego.
huwa una earn TikTok.
Kindale.
Venye tunakaa vindale saa hii.
Malizia.
Kwa hivyo tunasema ni high time kuanzia na hao viongozi wenye wanajipigaga kifua hapo, wanaweza tutafutia ati sijui nini, wazege.
Unatumianga PayPal? Ya PayPal si niko nayo. Wala utanionyeshaga venye unafanyanga hizo vitu. Hiyo kitu imenishinda kuconnect hapo kulingana.
Na usikuje kuletewa mkuchi ya roabe atuweke kwa mfuko bro tena. Wachaneni tuamue, hawa wazee wasikuletee mkuchi ya roabe. Wachana wazee wazege. Ni high time tuamue wazege kabisa. Usiletewe roabe ati wewe ndio mchague.
Rumo, rumo ba.
Kumbuka uko Kindale kwa siku zote.
Ba.
Sawa.
Miaka ngovo umekaa Kindale kijana. Kwa hivyo usiletewe roabe ati ndio ikuweke kwa mfuko. Wachana hao wazee wazege kuanzia na Ruto na Raila. Wazege na huyo wa Munyoro. Hakuna mse atatusaidia hapo, wazege wote. Saizi wanaongelea mambo ya bob 10 na hizo bob 10 hakuna mse mwenye ameziona. Tuongeeni ukweli. Wanabishania na bob 10 Ruto na wa Munyoro. Hizi bob 10 hakuna penye tumeziona hata sisi. Hao wanataka wajifaidi nazo, lakini sisi tunaendelea kukaa Kindale. Wanajisaidia hizo bob 10 kila siku.
Haya, sawa.
Hiyo kichela ni lazima watu waambiwe wanabishaniana juu ya nini. Kwa hivyo mimi nasema wazege na tuwanakuo. Wazege kila siku naitwa Kagikuyu na simu nako.